Father, sikufichi, nilichanganyikiwa, nataka kwenda nikaikamate gari, watu wakanizuia, tulia utakufa. Yani akili kama zikaruka, gari iliteketea yote, kwa sababu kumbuka, mpaka zima moto mpaka itoke fire ni leo.
Yote. Muda.
Kule fire kabisa, tauni kabisa kule.
Na foleni zile.
Na kipindi kile ninavyofahamu hata magari yenyewe, nashukuru sasa serikali angalau wanajitahidi. Kipindi kile hata magari yenyewe ya kusukuma, mpaka ulisukuma hilo gari liwake ni saa ngapi, gari iliteketea. Yaani walikuja kufika fire, mimi nimeshaondoka na kuondoka pale, nimeshachanganyikiwa.
Yeah. Yeah.
Nini baadaye kilitokea?
Mm.
Maana yake kwamba gari ikaungua, kila kitu kilichokuwa ndani ya gari kikawa kimeungua. Hapo vyote vilivyokuwa kwenye gari, kila kitu nikapoteza.
Vyote.
Nilikuwa na vitu vingi tu mle vikaungua, kwa hiyo gari ikapotea. Maana yake kwamba kila kitu sasa kikawa kimeenda kinakwisha, hiki kinaisha, hiki kinaisha. Baadaye akili zikavurugika.
Mm.
Nimewaza baada ya ile tukio la kuunguliwa gari, baadaye nikasema hapana, nikatafuta njia nyingine, nikaenda nyumbani.
Mm.
Nikafika nyumbani. Kwa hiyo nilipofika nyumbani nikaenda kuwaona wazazi.
Mm.
Kwanza nikaanza na bibi yangu, sasa hivi ni marehemu hayupo.
Mm.
Nikamshirikisha, nikamwambia bwana kuna 1 2 3.
Mm.
Nikamhadisia jinsi ilivyo. Akasema sasa we huoni itakuwa changamoto? Kwani ni shida ni nini? Sio unataka utoe mtoto. Nenda kwa mganga, si mtoto mmoja.
Eh.
Mtoe. Sasa huyu mzee ananiambia, yani anaongea kama vile vitu vya ambia, kwani watoto si una watoto wengine na mkeo si bado vijana, mtazaa.
Mm. Aha. Kirahisi tu.
Sasa alivyo anaongea kirahisi tu.
Mm.
Maana ananiambia sasa huoni kama itakuwa aibu? Tumezoea wewe ndo unatusapoti, wewe ndo unatutunza. Leo wewe ukifilisika itakuwaje?
Mm.
Akarahisisha tu. Baadaye namtafuta na mzee naye tena mzee ndio alinishangaa, wewe umechanganyikiwa ni?
Mm.
Yaani umeona ni issue kubwa hii? Mbona ni issue ya kawaida tu. Nenda fanya mambo hayo. Tena ondoka hapo, usilete ujinga kabisa.
Mm.
Wataka waso ukishafilisika wewe unafita kuwaje?
Mhm.
Sasa father nikachanganyikiwa.
Ndio.
Wote wanakubaliana na mimi.
Mm.
Nikamwambia sawa. Ndipo nikawaza, baadaye nikamtafuta rafiki yangu katika ule mtandao wetu sasa.
Mm.
Nikampigia simu, nikamwambia bwana mimi na shida na wewe. Akaniambia bwana muda huu ninavyozungumza na wewe, bahati nzuri alikuwa Mwanza.
Yeah.
Akaniambia mimi niko bwana nategemea naondoka na ndege ya kesho nitakuwa Dar. Basi nikamwambia naomba tukutane Dar es Salaam, sawa. Basi mimi akanipigia simu asubuhi akaniambia ndio naenda airport. Kwa hiyo tukakubaliana kukutana pale airport. Pale airport kulikuwa kuna hoteli ambao walikuwa wanapenda kulala wageni wengi wanaosafiri.
Sawa.
Wanaita Airport Transit Motel.
Mm.
Ilikuwa jirani na airport. Hoteli moja nzuri tu ina kiwango kizuri. Kwa hiyo tukakutana pale Airport Transit Motel.
Sawa.
Tukakaa pale tukazungumza, nikamwambia, akaniambia wewe mimi si bweu nini?
Mm.
Unashangaa. Watu wanatoa watoto wawili watatu wanakuwa mabilionea nini? Wewe huoni kuna kuenjoy ukiwa na pesa?
Mm.
Si mimi nilikuwa Mwanza nimekuja na ndege leo. Kwa hiyo rafiki yangu ndo akaniambia wewe umechanganyikiwa, wewe unashangaa mambo ya kutoa mtoto.
Yeah.
Mtoto mmoja, wewe vipi bwana? Kaambia sasa ndo akawa ananicheka hapo. Ambia bwana wewe, hebu acha mambo hayo. Kaambia sasa unafikiri wewe leo bila pesa utapanda ndege?
Mm.
Hamisi bila pesa wewe utaenjoy hayo maisha, unaenjoy, unaenda leo Joe Club, mara unakwenda Club Likana, ungewajua watu ambao unawajua, au ungewajua kina nani au unao ya.
Mm.
Kanishangaa kweli. Ambia hebu acha mambo yako ya ajabu.
Mm.
Kwa kweli yale maneno yake yakawa kama yameniingia.
Mm.
Ule shauri wake ni kama nikawa nimekubali. Ndio baada sasa ya kukubaliana na mawazo ya rafiki yangu na kweli mimi kuona sasa naenda kwenye aibu itakuwaje, nikaondoka, ikabidi nipambane kuenda kwa mganga.
Mm. Mm.
Kumbuka ile chuma ulete imesha goma, haifanyi kazi tena, mambo ni magumu.
Mm.
Kwa hiyo nikabangaiza, nikaenda kwa mganga. Sasa ile nimeenda kwa mganga, nafika kule, bahati nzuri baada ya kufika huko, sasa sijui tuseme bahati mbaya, sijui bahati nzuri.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo basi nikawa nimerudi sasa kwa mganga, kwenda huko sasa Bariadi ili nizungumze na mganga.
Mm. Mhm.
Basi nikaenda nikamkuta. Nilivyomkuta
Mm.
mganga nikawa nimemsimulia.
Yeah. Ndio.
Nikawa nimemsimulia Mambo hayo kwamba baba, mimi nimekuja, lakini kubwa ambalo limenileta sasa ni kwamba nimekata shauri.
Mm.
Nimeona sasa ni bora tu niwe muwazi kwamba nimekuwa tayari, madam nilitakiwa nimtoe mtoto, sasa nimekubali sharti hilo la kutoa mtoto,
Eh. Aha.
maana mambo sasa yamekuwa magumu. Akaniambia bora sasa umekubali, maana vinginevyo ungechanganyikiwa.
Mm. Mhm.
Nikamwambia sawa. Sasa nikamwambia lakini sasa changamoto ni kwamba hata uwezo, maana alinipa masharti akaniambia sasa kwa kuwa umekubali, yule mtoto sasa ambaye alitakiwa kutolewa nani?
Mm.
Kutolewa kafara, kwa kuwa umekubali kumtoa, badala ya kufa kule kule inabidi sasa umlete niende naye.
Eh. Mm. Uende naye. Mm.
Nikaambiwa inabidi uende ukamchukue uje naye. Sasa huyo manake huyo Mary Goret, huyo mwanangu,
Mm. Mhm.
uende ukamchukue uje naye, ukishafika atapotelea mazingira yale.
Atapotelea pale.
Ina maana kwamba atakufa, yani atapotelea pale. Sasa kama atakatwa vipande vipande ama atafanyaje hiyo sasa mimi madam niliambiwa wewe mlete, ukishamleta atashughulikiwa hapa.
Mm.
Maana ungekubali mwanzo angekufa huko, na masharti ambayo ungepata ni mepesi tu kama wenzako. Maana masharti ya wenzangu nilikuwa nafahamu, alikuwa akitoa mtoto akifa, sharti nimesema hata mwanzo haruhusiwi kulia au kwenda makaburini.
Mm. Mm.
Na mara nyingi ilikuwa inatokea labda mtoto anakufa, labda mtu yuko, mfano kuna kipindi fulani tulikuwa tuko Kampala.
Yeah.
Tuko Kampala na rafiki yangu mmoja. Nilijua aliniambia kwamba bana kuna moja itatokea huko usishangae, lakini na tulikuwa tunatunziana siri. Sasa rafiki yangu mmoja aishaye kupoteza mtoto, mtoto alifariki, tena alitumbukia kwenye kisima cha pale pale nyumbani.
Mm.
Alitumbukia kwenye kisima na kajulishwa tukiwa tuko Kampala Uganda, lakini tulikuwa tunaongea tu kama vile ambavyo anapiga tu mtu story ya kawaida, yani kama vile mtu tu ametoa sijui kitu gani.
Okay.
Kwa hiyo sasa mimi nikaambiwa ilikuwa afe kwa namna hiyo. Sasa kwa kuwa umechelewa, maana yake ni nini?
Mm.
Kamlete. Kama sasa mzee, sawa nitamleta. Pesa za kumleta sasa inakuwaje?
Mm.
Kwa sababu ili nimlete yuko Dar es Salaam. Akaniambia wewe usipate shida, na kufungulia kidogo chuma ulete, ikupe hela kidogo ambao utapata nguvu ya kumleta.
Mm. Sawa.
Nikasema sawa. Kwa wakatengeneza mambo anayoweza yeye mwenyewe na nini. Baadaye kweli chuma ulete ikafunguka.
Mm.
Ndio nakumbuka kama nilikuwa nilienda kufanya tukio kati ya Mwanza na Arusha, kati ya sehemu hizo mbili.
Sawa.
Hiyo chuma ulete sasa imeshafunguka tena kwa mara nyingine. Na kweli kugusa gusa tu kidogo nikapata karibu sijui milioni 8.
Okay.
Yani kwa muda mfupi.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya hapo kweli nikatoka nikakimbia, maana sasa niliambiwa nimsafirishe kwa njia yote.
Sawa.
Kwa hiyo nikatoka kule nilipokuwa nikaja nyumbani Tabora. Maana ilikuwa kawaida lazima niende Tabora nikatoe nini kafara.
Sawa.
Kwa hiyo nikaenda Tabora nikafanya mambo ya pale nyumbani, nikakamilisha, nikarudi Tabora mjini.
Mm.
Nikiwa pale Tabora mjini ndio nikampigia simu mke wangu. Hasa yeye yuko Dar es Salaam. Na wakati huo ukumbuka mambo yote hayo yanafanyika, mke wangu hajui nafanya biashara gani au nafanya kazi gani, ila ananiona tu.
Oh.
Na kuna siku moja nishia kwenda na pesa nyingi mno, alibaki anashangaa.
Yeah. Mm.
Alibaki anashangaa. Na wakati mwingine nilikuwa nasafiri naye na ndege, tunatoka Dar es Salaam tunakuja kusalimia nyumbani Tabora, tulikuwa tunapanda naye ndege, anaona tu hivyo. Sasa kunihoji hawezi, kuuliza maswali pia hawezi.
Mm.
Basi sasa ikatokea nimeshakamilisha hiyo, ndio nikampigia simu.
Mm.
Nikamwambia Mama Mere, fanya mpango, ninakutumia pesa kwa njia ya Western Union Money.
Mm.
Western Union Money. Uende ukachukue kule posta, ukishachukua zile fedha, ukate tiketi ya ndege wewe na mtoto. Kipindi kile tulikuwa tunalipa mtoto nusu tiketi, unalipa tiketi ya ndege nusu tiketi ya mtoto.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo uje wewe na mtoto Tabora. Akaniuliza kuna nini?
Mm.
Nikamwambia bwana, nataka tukasalimie baadhi ya ndugu, maana tulikuwa kuna ndugu wengi ambao hatujawasalimia.
Sawa.
Akasema sawa. Mimi kweli nikaenda pale posta Tabora, nikatuma hiyo fedha.
Nikamtumia, nikampigia, mwambie umeona, nikamwambia tayari nishatuma hiyo pesa, nenda posta katoe pesa hiyo. Ukishatoa pesa ukate tiketi, ufanye haraka uje. Sawa sawa. Kumbe wakati huo bwana, mimi mpaka naondoka naenda kwa mganga kule Bariadi kwenda kuomba kurudishiwa ile chuma ulete ili mambo yaweze kukaa sawa, au kwenda kuomba pia niko tayari kumtoa mtoto.
Yeah.
Mimi nilikuwa sijui kinachoendelea. Kumbe mke wangu baada ya kuwa mimi ameshindwa kunielewa huyu ni mtu anafanya ana mambo gani au ni mtu wa namna gani, kumbe bwana amekimbilia kanisani pasipo mimi kunifahamisha.
Yeah. Ah. Sawa.
Kwa hiyo ameenda kanisani, wanafanya maombi na wana maombi, mimi sijui. Kwa hiyo hata ile nilivyomtumia pesa ili amsafirishe mtoto aje naye Tabora, ili mimi nijue ni mbinu gani ningeitumia kumpeleka kule kwa mganga, kumbe muda ule ameenda kule, amechukua hela, akajaenda kukata tiketi, ameenda tena kwenye maombi, wameenda kuomba na ameenda kuambia wana maombi.
Yeah.
Hasa amekuja kunisimulia baadaye, tuko kanisani, ndio anakuja kunisimulia, unajua kipindi kile nilifanyaga hivi na hivi na hivi.
Sawa.
Kwa ndo ananihadisia kwamba kumbe nilipomtumia zile pesa alivyozichukua kule Western Union Money kule posta, akapita kwenye maombi akawaambia wale wana maombi, jamani, mimi nimekuja nastuka, mme wangu amenitumia pesa kwamba nikate tiketi ya ndege niende mimi na mtoto kule nyumbani.
Yeah.
Sasa nimekuwa na wasiwasi kama ambavyo nawaambiaga, kumbe wanaomba, wakasema tuendelee kuomba, tuendelee kuomba.
Sawa.
Kwa hiyo wakaambia usimpeleke mtoto wala usimsikilize, kwanza tusikie maombi, Mungu anasema nini. Na ndio maana nikasema mimi nina ushahidi wa 100% Yesu ni Mungu.
Amen.
Mimi lakini sijui wengine. Mimi ukiniuliza mimi, hata ungeniwekea bastola saizi, bastola kama unavyojua bastola, si bastola inaua, niwekee bastola mimi, niambie mambo mawili, kukutoa roho, aidha ukatae Yesu sio Mungu.
Yeah.
Mimi nitakwambia nitoe roho.
Amen.
Mimi lakini mimi kwanza nimemtumikia shetani miaka 33. Nimezaliwa mwaka 1975 tarehe 14 ya mwezi wa 5, Mei 14, 1975. Nimekuja kuingia kanisani na miaka 33. Kwa ina maana mambo yote unayoyajua we mabaya duniani mimi nimeyafanya.
Okay.
Ndio maana nikakwambia Yesu ni Mungu. Kwa nini ni Mungu? Hii inayokupa sasa ndio nafanya nikwambie Yesu ni Mungu.
Amen.
Baada sasa ya kuwa tayari wameingia kwenye maombi, wife akafunga na simu, nikawa simpati hewani.
So.
Maana kwamba nikimpigia simpati. Siku ya kwanza kimya, siku ya pili kimya, siku ya tatu kimya. Kumbuka wakati huo mimi namsubiri aje na mtoto, alafu yeye sasa bahati mbaya hapatikani.
Sawa.
Sasa tunafanyaje? Ndipo mimi nikaanza kuchanganyikiwa, huyu mtu nampataje? Kuna mdogo wangu ambaye alikuwa sasa, bahati nzuri kipindi hicho anaishi Dar es Salaam, ila na yeye alikuwa ana kwake zamani, alikuwa anaishi na mimi, baadaye akawa ameenda sehemu kwa ajili ya kwenda kuanzisha maisha yake. Nikampigia simu mdogo wangu, nikamwambia wewe, mimi nampigia simu shemeji yako hapatikani, alafu nilimtumia pesa, anatakiwa aje Tabora, mimi namsubiri. Unajua siku zimepita ngapi? Tatu.
Tatu.
Kumbe zile siku zote tatu wako kwenye maombi. Usicheze na nguvu ya maombi, piga maombi.
Amen.
Baada ya kumpigia mdogo wangu nikamwambia nenda nyumbani. Sasa mdogo wangu anatoka kule aliko anakoishi yeye, anafika nyumbani kwangu, ili anaingia nyumbani kwangu ndio anamkuta shemeji yake, yani mke wangu mimi, akiwa na huyo mtoto sasa. Kumbe walikuwa naye kwenye maombi, ndio wanaingia pale.
Okay.
Anamwambia we brother, nakutafuta. Akasema ni kweli nilikuwa sipatikani, ulikuwa wapi? Hakumwambia alikokuwa. Ndio mimi akanipigia simu mdogo wangu kwenye simu yake sasa, yani simu ya mdogo wangu ndio akampa nani mke wangu, ongea naye huyu hapa. Ndio nikafoka pale kwenye simu, kaambia wewe mjinga kabisa wewe, mimi nimekutumia hela, nimekwambia uje. Hasa hapo ni maana naona siku zimekwisha kwa mganga.
Yeah.
Kumbuka mwenzako nimeahidiwa utajiri wa bilioni 5.
Bilioni 5, pesa nyingi.
Bilioni 5, yani tunazungumza mambo ya sheli, tunazungumza mambo ya mafuta.
Hao wote baadhi ya viongozi nimefika mahala nimejenga mazoea nao, ninajua kabisa kwamba muda si mrefu na mimi naanza kutembea nakaa na wakubwa.
Mm.
Maana hakuna kitu binadamu huwa anakitamani sana kama kusifiwa.
Kweli.
Umeona?
Mm.
Sio wote, baadhi yao.
Ndio.
Sasa kwa mfano mimi nilikuwa natamani sifa sana.
Sawa.
Na ndio maana hata wakati ule nilikuwa mimi nikienda pale Amana.
Mm.
Amana bwana walikuwa wanapiga Msondo Music Band.
Eh.
Kipindi kile Msondo wamepiga wimbo mmoja wanaita hapa piga ua talaka yangu utatoa.
Eh.
Hapa piga ua talaka yangu utatoa, ama sivyo bwana nitakuonyesha kulala na njaa siku moja. Umesema mengi hata majirani wanajua. Ewe mama vipi kulala na njaa siku moja. Umesema mengi hata majirani wanajua. Tilindindindi. Msondo hiyo wakati huo mzee.
Mm.
Hapo utamkuta TX Moshi William, shemeji yangu.
Mm. Mm.
Alioa mtu wa Tabora, shemeji yangu TX Moshi William.
Okay. Okay.
Sasa ni marehemu, ameshafariki.
Mm. Ndio.
Nilikuwa na jamaa mmoja alikuwepo mzee wetu mzee Mwidini Mali Mgurumo.
Ngurumo.
Sasa wakati huo nazungumza kina Saidi Mabela anakung'uta gitaa pale.
Mm.
Mimi nilikuwa nikienda pale Msondo, wanapiga Msondo Music Band.
Mm.
Nikifika pale mimi mlangoni kama wanapiga Amana, mimi nilikuwa nikishafika tu pale natoa taarifa kwamba mtoto wa Usoke, Hamisi Usoke nipo.
Eh.
Wakishajua mimi nipo, maana yake kwamba wanakata.
Mm. Mm.
Kama ni show wanakata kwanza.
Mm.
Wanakata kwa muda, maana nilikuwa nawalipa, natoa pesa nyingi.
Sawa.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa pia anaitwa Dr. Sadiki Kalima Uganga.
Eh.
Tulikuwa ni watu wa Tabora ambao tulikuwa tunatamba. Yeye alikuwa anatamba na mambo yake na mimi nishawahi kutamba na mambo yangu.
Mm. Okay.
Huyo Sadiki Kalima Uganga mpaka kuna wakati tuliwahi kushauriana.
Mm.
Wakati huo kumbuka Urambo, mbunge wa jimbo la Urambo alikuwa wakati huo marehemu Mheshimiwa Samuel John Sitta, aliwahi kuwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm. Mm. Ndio.
Tuliwahi mpaka kusema kwamba tugombee, manake kwamba tugombee kati ya yeye agombee ubunge au mimi, lakini mimi nikamwambia wewe labda ndio ugombee ubunge.
Mm.
Mimi sikutaka kugombea ubunge kwa sababu mimi nilikuwa tayari nimeahidiwa kuwa tajiri bilionea, ninamiliki masheli.
Okay. Mm.
Okay, wapo wabunge matajiri, naona kina Shabibi kina nani, ila mimi nilikuwa natamani tu kusifiwa. Kwa hiyo moja ya sifa nilizokuwa nazo ni pamoja na hiyo.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa wakikata mziki, wakishakata msondo pale wanasema Hamisi tayari, inapigwa nyimbo ambayo hiyo sasa hapa piga ua, ndio naingia pale.
Mm. Mm.
Nikiwakuta kina Romania Mng'ande kipindi hicho, ina maana na wanunulia pombe, na wanunulia bia.
Mm.
Nilikuwa na maisha hayo. Hawa Akudo Impact unasiaga wanaita bendi moja inaitwa Akudo Impact.
Mm.
Walikuwa wakianza kupiga, mimi nilikuwa naenda mle. Lakini pia nilikuwa na rafiki yangu mmoja nilimpenda sana, alikuwa na urafiki aliyeniunganisha mpaka tukajuana, ni shemeji yangu anaitwa Aileen.
Mm.
Kuna dogo mmoja alikuwa anaitwa Banza Stone, Masanje Banza Stone alikuwa anaimba, ameimba wakati huo Toti
Banza Stone. Twanga Pepeta.
yeah. Kwa hiyo tulikuwa mi wakati huo sasa ilikuwa Toti wakipiga au Twanga Pepeta. Maana kuna kipindi alikwenda pia Twanga Pepeta, lakini kumbuka baadaye alirudi tena Toti, kina Muumini Mwinjuma.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa vurugu. Sasa aibu, ninaona mke wangu anamchelewesha mtoto, mimi nataka kuwa tajiri.
Ndio. Mm.
Nikamwambia, nikamfokea, kwambia fanya haraka uje. Akasema sawa. Kumbe yale maombi wameenda kuomba, wale wana maombi wenza wameomba pamoja na yeye.
Mm. Mm.
Mimi bila kujua wamemwambia hivi, mtoto hatozulika chochote kwa sababu tayari maombi tumeomba, Mungu amefanya.
Amen. Amen.
Basi wife akaona hamna shida, akaniambia basi usinifokee nakuja.
Mm.
Ndio akaenda akakata tiketi ya ndege Precision Air. Kwa hiyo nikampokea siku ya pili yake.
Mm.
Nilivyompokea pale airport Tabora, nilikwenda na gari yangu. Nikaenda pale nikampokea. Nilikuwa na dereva wangu mmoja Mwarabu anaitwa Dula.
Mm.
Tukaenda pale tukampokea mama, yani gari nyingine ambayo yeye ilikuwa ile tuachana nayo.
Gari nyingine hiyo. Mm. Ile iliyoungua basi ukaiacha.
Sasa hiyo gari yenyewe ilikuwa inaishi mara nyingi ilikuwa inaishi huko Tabora, wala nilikuwa sikai nayo Dar es Salaam.
Sawa.
Ilikuwa inaishi huko Tabora.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo basi tukaenda pale airport, nikampokea wife na mtoto. Mtoto anatoka tu kwenye ndege kwa sababu alikuwa amenizoea rafiki yake sana. Anakuja mbio. Kalikuwa kana mwili mdogo kembamba lakini kajanja sana.
Mm.
Akaja mbio akafika akanikumbatia pale.
Mm.
Lakini nambeba namuinua, natoka naye pale naenda naye kwenye gari, najua naenda kumtoa nini?
Mm.
Kafara.
Mm.
Ili niwe nani? Tajiri, bilionea.
Mm. Mm.
Kaingia kwenye gari. Dereva akawasha gari, tukatoka pale airport, ni kilomita kadhaa kutoka pale airport Tabora mpaka Tabora mjini. Kwa hiyo tukaenda pale mjini, nikamwambia dereva ingie kidogo hapa mjini town tununue mahitaji. Kwa hiyo nikanunua baadhi ya mahitaji. Sasa nikaanza kutunga sheria. Sasa huyu mama nimemwambia tunaenda kutembelea ndugu.
Mm.
Na mimi mganga ameniambia niende na mtoto moja kwa moja akapotee huko huko, kama kumuua tukamuue huko huko.
Mm.
Sasa nifanyeje? Nikakumbuka pale Nzega nina mjomba wangu na mjomba wangu na wajomba zangu wa kike. Nikasema mimi naondoka naye waifu, naenda kufanya juu chini, nimwache pale kwa wajomba Nzega.
Mm.
Kwa na mjomba wangu anaitwa Bakari. Sasa hivi yupo amehamia Kahama, anaitwa Bakari Saidi Ntembela. Ni kaka kabisa wa mama yangu. Wamezaliwa tumbo moja na mama.
Mm.
Umeona, alikuwa anaishi Nzega wakati huo. Basi tukaondoka na dereva na gari na waifu. Mimi nimekaa kwenye siti yangu kama kawaida, nimemlea mtoto sasa Mary Goret, ninaye kwenye miguu, maanake naenda kumtoa sasa kafara.
Sawa.
Siti ya nyuma amekaa wife, hii siti ya katikati hapa.
Mm.
Basi tukawa tumeenda. Mtoto nikampa juisi, nimemchukulia vijuisi kidogo na biskuti, anakunywa vijuisi juisi.
Mm.
Tukawa tunaenda. Basi baadaye amekula kula, baadaye akapitiwa na usingizi.
Mm.
Ile juisi ikawa imebaki, nikawa nimeweka hapa na biskuti nikawa nimeziweka hapo.
Okay.
Akawa amepitiwa na usingizi, amelala. Baadaye
Mm.
kumbuka wakati huo ilikuwa bado rough road Nzega Tabora, ni kilomita kama 110 na kitu, ilikuwa bado rough road.
Sawa. Mm.
Sasa tumekaribia sehemu moja, tumekaribia Nzega, tumefika kijiji kimoja wanaita Utwigu.
Mm.
Utwigu iko kilomita kadhaa kufika Nzega.
Mm.
Mtoto aliyekuwa kalala huyu Mary Goret akawa ameamka kutoka usingizini.
Mm.
Dereva anapiga piga gia kama kawaida, waifu yuko hapa, mimi niko hapa.
Mm.
Mtoto akaamka. Alivyoamka, swali la kwanza ambalo aliniuliza mpaka leo nakumbuka, aliuliza hivi, baba tunaenda wapi?
Mhm.
Swali la kwanza ambalo aliniuliza mimi baba yake, baba tunaenda wapi?
Yeah.
Yaani ananiuliza sasa mimi, baba tunaenda wapi?
Mhm.
Mimi nikamwambia, kwani wewe, nikamwambia tulia tu, tunaenda kutembea. Akaanza tena kuuliza, baba tunaenda wapi? Ile neno baba tunaenda wapi akaikazania kuirudia rudia.
Mm.
Ghafla akaanza kulia.
Mhm.
Akaanza kulia. Sasa wakati analia, akakusanya na yale mabiskuti yake yaliyokuwa yamebaki na majuisi.
Ma'am.
Analia huku ananipiga nayo sasa ile mabiskuti. Staki, staki. Staki. Analia, analia kwa nguvu, analia kwa nguvu kweli kweli, mtoto analia sio mchezo.
Mm.
Bwana, mimi nikaanza kuchanganyikiwa. Hayo mtoto mbona analia?
Mhm.
Sasa namfikishaje huku analia? Ana staki, staki. Ndio mke wangu akaniuliza, mama yake sasa anauliza, kwani nini?
Mm.
Mbona mtoto anasumbua, kuna shida gani?
Okay.
Nikamwambia mimi mwenyewe nashangaa, analia, mama sitaki, mama niokoe, mama nisaidie. Mama nisaidie. Analia kwa nguvu na vurugu.
Mm.
Mama mtu akawa mkali naye. Kwani tunaenda wapi huko? Mbona mimi sikuelewi baba Mary? Kwani tunaenda wapi? Sasa baadaye paka dogo yule dereva sasa Dula yule akaniuliza, kwani bosi nini shida?
Yeah. Mm.
Hapo sasa nimeshaingiwa na roho ya hofu, wasiwasi.
Mhm.
Kumbuka tayari ni chuma lete lisimama.
Yeah.
Mganga kairekebisha chuma lete imerudi kufanya kazi.
Mm.
Wewe bwana wewe. Mtoto nakumbuka hata Nzega sijafika na natakiwa niende Bariadi.
Yeah.
Naenda naye vipi?
Okay.
Nakumbuka natakiwa mke wangu nimwache pale na dereva nimwache pale, au ningeenda na dereva nikafika nikamwacha sehemu hata kama ni Shinyanga. Maana mimi mwenyewe nilikuwa napiga gia.
Ndio.
Mpaka leo mimi dereva na leseni ya kwangu mwenyewe kabisa ninayo mpaka leo.
Sawa.
Sasa tayari mtoto analia, tunafanyaje?
Okay.
Kila ukimbembeleza hakuna. Akagoma sasa kukaa na mimi. Akang'ang'ania kwenda kule siti ya nyuma ambayo amekaa mama yake. Analia, analia. Mama yake akambeba, akanipokonya, akamchukua. Analia sasa vujo huko anani majuisi kumbuka ameshanichafua na majuisi amenimwagia nani?
Yeah.
Bwana, kisha kuja kutokea nikamwambia dereva, tumeshafika sasa Nzega mjini.
Mm. Okay.
Nikamwambia naomba usisimame hapa, tutajaza watu.
Mm.
Watu wakiona makelele mtoto analia, na alikuwa na sauti kali.
Sauti kali kweli.
Sauti kali kweli, kwambia twende Nzega Moteli hapo usisimame.
Mm.
Kwa hiyo dereva akapiga gari mpaka pale Nzega Moteli. Kufika pale Nzega Moteli, tulivyoingia na gari tu mle Nzega Moteli, gari inapaki, mtoto ananyamaza.
Anakaa kimya.
Hapo sasa najua siwezi kwenda naye.
Okay.
Lazima nirudi kwenda kumuuliza nani? Mganga.
Ah, sawa.
Nikasema hapa nikimbie nikapate mbinu, kama ni kumuua labda natakiwa mimi mwenyewe, maana kulikuwa kuna masharti wakati mwingine unatakiwa umchinje mtoto kwa mkono wako mwenyewe.
Wapo unapewa masharti ya hivyo.
Yes, masharti hayo yalikuwa yanatokea wakati mwingine. Nikasema wacha niende, kama itakuwa ni kwamba natakiwa kumchinja mimi mwenyewe kwa mkono wangu, nimchinje au iweje basi.
Mm.
Nikawasha gari na kwenda sasa, nikamwacha dereva alikuwa kwao, bahati nzuri alikuwa mtu wa Nzega.
So.
Kwa hiyo dereva nikamwambia wewe nenda kapumzike kwenu. Wife nikamwacha pale pale Nzega moteli, nikamwachia na hela ya matumizi, na mtoto sasa akatulia.
Mhm.
Nikitaka kwenda kumkaribia kumshika hivi, hata nilijaribisha labda nimbebe nione, labda alikuwa analia tu mwanzo. Analia, ananing'ata humu, namrudisha. Yaani akawa kama paka.
Okay.
Yaani mtoto akageuka kuwa mkali kama paka au chui.
Okay.
Mkali, yani ananikwaruza, ananiuma, ananing'ata.
Mm.
Kwa hiyo nikaamua kuondoka na gari. Nimetoka pale Nzega, nimeenda kilomita chache. Kuna sehemu nimefika nikiwa na umbali tu mfupi, ile gari nilikuwa ninayo ikakata propeller shaft.
Yeah. Mhm.
Masharti yake ni nini sasa?
Yeah.
Ikishakata propeller shaft siwezi kutengeneza gari nyingine. Lazima ile ile niishughulikie mpaka ipone, niende kwa mganga.
Ndio.
Nikaanza kupigia simu mafundi magari ambao ninawafahamu, ambao wanatengenezea magari, tukatafuta spare pale Nzega tukakosa.
Mhm.
Tafuta spare Mwanza nikashindikana. Nikalala, nikashinda, nikalala. Ikanigharimu tena karibu siku mbili tatu.
Siku zinaenda tu.
Siku zinaenda, kumbuka, wife nimemwacha hoteli na wanaendelea na maisha, lakini madam nimewachia mzigo wa kutosha hakuna shida.
Mm.
Nakuja kupata spare ikaletwa pale, ilitumwa kutoka Dar es Salaam.
Mm.
Ikaja pale nikafunga. Mafundi wakafunga, walivyofunga nikapiga gia nikatembea.
Mm.
Na kwenda wapi? Bariadi. Kwa hiyo nikaenda paka Maswa, nikaenda paka Bariadi.
Mm.
Nafika Bariadi pale kijiji cha Bunamala, maana kiko mbugani kidogo.
Mm.
Pale nilipofika pale Bunamala Center nikaingia kwenda kwa huyo mganga sasa. Kufika pale, kawaida ilikuwa tukienda pale kabla hujaingia kwenye ngome, kwenye mji wenyewe, eneo yani unapolikaribia lile eneo la utawala wa yule mganga, kisheria tulikuwa tumeshafundishwa unasimama.
Eneo la huyo mzee. Mm. Yeah.
Ukisimama wanakuja wanawake wawili wanamwaga unga, kama ni wa mtama, kama ni wa ulezi, unga wote tu
Mm. Okay.
wanakumwagia hivi, maana kwamba umeruhusiwa kupita.
Okay.
Sasa mimi nikasimama pale na gari yangu nasubiri kufanyiwa hilo tukio, sikuona mtu anakuja.
Mm. Mm. Mm.
Nikasubiri kimya, gari iko silence, rr, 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 imetulia tu.
Umechanganyikiwa.
Nataka nimuone mganga nipate majibu.
Mm.
Na hapo roho ya ukatili imeshaingia.
Mm.
Kama ni kuua nikaue, kama ni kwa mkono nimchinje nimchinje, basi nataka kuwa tajiri.
Mm. Okay.
Muda naona unazidi kwenda, hamna anayekuja kunipokea, hamna anayekuja kunipokea.
Mm.
Baadaye nikateremka kwenye gari, nikasogea sogea.
Mhm.
Baadaye nikaisogeza gari kidogo, afu nikaizima, nikachukua funguo nikatembea na kwenda sasa.
Mm. Mm.
Hasa nafika pale naona watu wapo, lakini watu wamekaa makundi makundi, alafu sio wengi kama nilivyowazoea, ila wanyonge sana, wamepoa, wanyonge, sijui ni nini.
Yeah. Okay. Wanyonge. Sio kawaida.
Nikafikiri labda nimemkosea mganga kwa kuchelewa kufika, labda aliwaambia akija huyu.
Mm. Mm.
Kumbuka mimi nilikuwa maarufu tayari, labda ameshasema akija fulani msimpokee.
Mm.
Nikawa na mawazo yale.
Okay.
Sasa baadaye nikasogea kwenye kundi ile ambao walikuwa wamekaa pale, ndio nawasogelea, jamani, habari za hapa?
Mm.
Ndio msaidizi miongoni mwa wale wasaidizi wengi wa mganga, nikamwona mmoja akanijibu tu kwa kinyonge, akasema nzuri lakini sio nzuri.
Mm.
Vipi? Ndio akaniambia, bwana, tunavyozungumza na wewe hapa paka saizi tumepata msiba.
Mm.
Mzee ambaye ni mganga wangu sasa naambiwa amekufa.
Aha.
Amefariki.
Aha, aha.
Unaiona hiyo?
Kazi inakuwa ngumu.
Mganga ambaye amenituma nimlete mtoto, nakuta amekufa.
Mm.
Nakuta amekufa. Ndio kumbe yale makundi na watu kuwa wanyonge, kumbe bado wanaomboleza msiba.
Msiba.
Ndio nikauliza tukio kwamba tangu lini? Nakuja kuambiwa kumbe ile ile siku. Angalia hapo connected ya Mungu.
Mm.
Mungu anapofanya connection, anapokuwa connected, yani kati ya mbingu, kati ya Mungu na watu na waliopo, anapokuwa connected hachezi.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe bwana, ule muda ambao Mary Goretti Analia, anasumbua, ananipiga na majuisi, anafanya vurugu muda ule ule.
Mm. Mm.
Kumbe ndio ilikuwa dakika zake za mwisho, mganga anaenda kufa. Yale maombi yamepigwa wapi? Dar es Salaam.
Mm.
Yale maombi yamepigwa wapi? Dar.
Mm.
Unanielewa mtumishi?
Nakuelewa vizuri sana.
Mimi nikachanganyikiwa.
Mhm.
Nikauliza mara ya pili, amefariki mzee?
Mm.
Mara ya tatu, ni kweli amefariki.
Mm.
Mama mmoja akajibu kwa Kisukuma, ilikiko baba, ilikiko baba, ilikiko baba, ilikiko baba.
Mm.
Akaanza na kulia.
Mm.
Ninachokikumbuka, niliona akili kama vile zimetoka, na sikumbuki kama zilirudi au zilikuwaje, lakini ninachokumbuka nilihisi kama zimetoka.
Mm. Mm.